Mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo.
Ehe, naona umejiandaa ndio unaenda shule.
Ndio.
Vipi mama mdogo wako, kwani kashaamka?
Bado hajaamka.
Kwani atakuwa anajisikia vibaya?
Sijajua, ila mama, mbona mama mdogo siku hizi akikaa peke yake anaongea mwenyewe?
Anaongea mwenyewe?
Ndio.
Labda atakuwa na mawazo tu. Ni mawazo yake tu, sawa mwanangu? Yasikukoseshe raha, sawa eh?
Eh.
Basi nenda shule mwanangu.
Haya, bye.
Masomo mema eh?
Bye mama.
Haya, bye mwanangu.
Nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu.
Ehe, anko na zawadi yako.
Ah, na zawadi yangu anko. Zawadi gani yangu? Pipi.
Mm.
Ah, mimi tangu nizaliwe sijawa pipi. Hii wewe unanipa hiki pipi wewe? Yaani unanipa mimi mtoto.
Anko, acha uongo. Unadhani watoto tu anakulaga pipi? Wote wanakulaga pipi. Sasa na leo wewe utakula pipi.
Nakula. Lakini anko mimi sijai kula pipi mwenzako.
Eh, anko acha uongo.
Babangu mwenzako hata aninunuliage pipi. Nakulaga kate.
Kate ndo nini?
Ndio maana hujui Yesu mnakula pipi. Sisi kwetu kijijini polini huko tunakula kate. Hebu. Anko tamu. Tamu sana anko, ndio maana kumbe unaipenda.
Eh.
Na mimi nitakununulia. Nitakununulia na mimi. Anko Kivu. Mungu aniwahi hivi kuchukua makopo yangu.
Haya.
Msalie mama eh?
Haya.
Wewe tena shoga yangu wa kunificha mie.
Nimekuficha nini cha upepo?
Jamani, hiki nini hiki? Si mimate kikopo kina mimate jamani, shoga yangu. Unanificha mimi wewe jamani.
Hebu kileta.
Hapo shoga yangu nimeelewa ndugu wangu. Haya shoga yangu niambie hiyo mimba tena ya nani udugu wangu?
Sasa paka unataka kumjua tena mwenye mimba?
Lazima nimjue mwenye mimba.
Mwenye mimba namjua mimi.
Wewe naye acha kuficha ficha. Mwisho wa siku tutamuona wewe baba mwenye mtoto. Hebu niambie kabisa.
Sasa sikia nikwambie cha upepo. Hapa ushajua Idaya ana mimba. Sasa nitakwambia wote mashoga zako huko. Sitaki. Yaani ili swala mimi kwa na mimba lishe hapa hapa. Sole wako.
Kwa kuniambia shoga yangu mwenye mimba tu najulikana mimi tu shoga yangu. Basi shoga yangu mimi sitosema shoga yangu. Wewe unajua mimi friji yangu shoga yangu aligandishi.
Wasemaje wewe?
Friji langu aligandishi.
Friji lako aligandishi, hilo friji lako nenda kalichomeke kabisa kwenye umeme ili ligandishe. Sasa nenda sasa hivi unapita nyumba hadi nyumba. Idaya ana mimba, Idaya ana mimba. Sitaki. Nishakwambia sitaki.
Unanichekesha udugu wangu. Kwa hiyo useme mimi nisiposema lakini useme ile tumbo haitakuwa kubwa kwa watu kila mtu kuliona.
Wewe ndo haito kuhusu tena ila nishakwambia sitaki.
Ah, shoga yangu mimi naondoka zangu bado utajua mwenyewe na tumbo lako. Kwa hiyo.
Upepo kashajua hapa na mimba.
Nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu.
Jue mambo kuwa magumu ni kawaida, afu ukizingatia wewe ni single mama, lazima upate changamoto kidogo, uweze ukanyooka moja kwa moja. Hapana. Kingine pia kumweka Mungu mbele.
Ni kweli dadangu, nimekuelewa. Yaani unachosema haujakosea kabisa.
Alafu siku hizi kanisani hata sikuoni, kila nikikushauri kuhusu swala la kanisani unanipiga piga chenga. Sikuoni kabisa kanisani.
Usijali dada, tuko pamoja, nitakuja. Si unajua mambo tu mengi yanaingiliana.
Jumapili ile ulisema utakuja, na kimya. Ijumaa tulikuwa na maombi mazuri tena ya familia, kuombea familia, kuombea watoto. Sija kuona, nikataraji nitakuona, nikakutumia mpaka message sija kuona.
Usijali dadangu, nitakuja.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Shikamoo mdogo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo, mimi niko ndani.
Haya mwanangu. Maisha ndio hivyo. Kwa hiyo jitahidi uje kanisani.
Sawa. Ah, sawa basi nikuache.
Haya.
Kako yupo mtaani.
Gabi sina uhakika maana nilivyotoka sijamuacha, yani sijamuona.
Ila nini? Bwana nilivyokuona unajua, na shida na wewe, si unajua.
Ongea, ina shida.
Sasa inaongea sana. Mimi mchizi boti nimekuelewa. Tani kimiguu kwako, si unajua. Yaani kifupi na niishi na wewe mama mtoto mzuri yani.
Kweli kabisa unachokiongea.
Sasa mimi kudanganya nini mwanangu? Kwa hiyo nimekuja kwenu kwa ajili gani? Kwa ajili yako wewe, mimi sijampata yule ujue. Ndio siku ya kwanza mimi kukuona ujue, tena mtoto mashallah ujue. Sio unanielewa yani. Anaongea projo hapo.
Haina shida. Ni mwenyewe tu nilikuelewa toka kitambo, nilikuwa nashindwa kukuambia tu.
Kinda basi mzigo za tucheze.
Sijali kwa hiyo.
Ah, hivyo.
Dada.
Jamani, kwani vipi mbona unagonga mlango kinguvu hivyo?
Dada Kivu anaumwa.
Unasemaje? Basi twende tukamuone.